Itakapofika mwezi Novemba,
When it comes to the month of November,
anza kutengeneza mpango wa kuchanua.
start making a plan to prosper.
Mpango wako uandike kwenye karatasi,
Write down on a piece of paper your plan.
andika jina lako, namba yako ya simu,
Write your name, your phone number.
kabla hajafika tarehe ya mwisho ya mwezi Novemba,
Before the end of November,
peleka hiyo barua yako,
take that letter, your plan,
huo mpango wako, fikishe pale kanisani.
take it to church.
Mchungaji atapeleka mkoani.
The pastor will take it to the region.
Mkoani mkishazipokea, nataka zifike kabla ya tarehe 10 ya mwezi Disemba ofisini kwangu.
Must arrive to my office before 10th of December this year.
Na mimi nitampa bosi wangu nikabidhi majina yenu na mipango yenu kwa Bwana, nimwambie kwamba wale wanao watoto wako wale
Those are sons and daughters.
ambao ulisema niruhusu baraka, haya ndio wanataka kufanya.
You told me to allow blessing. These are the things that are going to do.
Mmenielewa?
Have you understood?
Mmenielewa?
Have you understood?
Mmenielewa?
Have you understood?
Yasipungue matatu.
Should not be less than three.
Moja litakalosababisha Yesu atukuzwe.
One which will make Jesus be glorified.
La pili litakalosababisha wewe na familia yako ifurahi.
Secondly, which will make you and your family to enjoy.
Tatu litakalosababisha watu wajue upo.
Thirdly, which will make people understand you are there or you exist.
Narudia.
I repeat,
La kwanza lisababishe utukufu kwa Bwana.
the first, make glory to the Lord.
Ni kweli utafanya wewe, lakini litasababisha Yesu atukuzwe kila mahali.
It's true you are going to do, but will make Jesus to be glorified anywhere, wherever you go.
Kila unakokwenda watasema huyu ni Mungu amefanya.
I said, this is God has done it.
Kwa kweli huyu ni Mungu amefanya.
This is God has done it.
Huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni Mungu amefanya.
This is God has done it.
La pili ni kwa ajili ya familia yako, kwamba watu waseme hii kweli ni familia nzuri,
Secondly, if for your family, people should say, this is a good family.
Mungu ameiridhia.
God has accepted.
Yaani jamii itamani kuwa kama familia yako.
The society will desire to be like your family.
La tatu,
Thirdly,
liwe ambalo jamii inayokuzunguka
this should be the society surrounding you.
wasikie umekuwa msaada.
They have to hear. You become a help to them.
Yaani watu wengine waishi kwa sababu wewe upo.
People, religious people should live because you are there.
Tusiwaze mambo madogo.
Don't think of little stuff.
Sasa hayo mengine ni wewe utaongezea kama unayataka.
The less you can add if you want.
Haya mambo matatu usifikiri ni madogo.
But these three are not small.
Yatakuwa
They will come to pass and they be fulfilled.
na yatatimia. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu anataka yawe.
Because God wants to be so.
We ni wakili wake duniani.
You are his attorney.
We ni balozi wake hapa duniani.
You are his ambassador.
Ibrahim alionekana sio tu wa Mungu,
Abraham was seen not only to God,
lakini familia yake ilikuwa inashangaza wengi.
but his family was surprising many.
Jamii ilifurahi
Their society was enjoying.
mpaka wakasema, we ni mkubwa sana hapa kwetu,
You are so great to our society.
kwa sababu waliishi kwa kuona Ibrahim amekuwa msaada.
They were living by seeing Abraham being a help to them.
Ndivyo Yakobo alivyoishi
This is how he was living.
na wengine wengi.
And many more.
Kwa sababu nataka kabla hatujaingia mwaka mwingine yawe kwenye meza ya Mungu.
Before we enter next year, must be in the table of our God.
Umenielewa?
Have you understood?
Yao kwenye meza ya Mungu,
Before God's table.
ili tunapoingia mwakani
So when we enter next year,
uwe ni mwaka ambao unashangaza tu.
must be amazing year.
Maana mwaka huu tunaanza kushangaza. Hayo matatu
For those three,
andika kwenye karatasi nzuri, weka kwenye bahasha yako nzuri,
write them down in a good piece of paper, put in the envelope
alafu pale juu unaandika kwa baba
to my father,
mtume na nabii, nukta,
apostle and prophet.
ifunge.
Then close it up.
Kwa hiyo ikishafika mkoani, mchungaji ataamua analeta mwenyewe au anamtuma katibu wake, tutajua yeye mwenyewe, lakini iletwe by hand,
When it comes, send the secretary that we brought
maana ile ni heshima za watu.
in the honor of people.
Haleluya.
Hallelujah.